Huwa najiuliza maswali mengi kwamba ina maana mwisho au lengo la kuua watu, kumwaga damu za watu ni haya makaratasi haya, hizi pesa hizi zinazoitwa pesa ndizo zinafanya mwage damu za watu, umuue mtu, au ni hivi vyeo ndivyo vinavyofanya uwe tayari kumwaga damu za kiwango chochote cha watu ili ujihakikishie usalama kwenye cheo ulichopo? Ni nini mnachokitafuta katika yote mnayoyafanya, kupoteza watu, kuteka watu? Mimi kama mtu wa Mungu najaribu kuendelea kuongea na siwezi nikaacha kuongea. Kinachoweza kunifanya niache kuongea ni kifo tu, kwa sababu hili ndio jukumu na wajibu wa kuhakikisha kuna amani katika jamii ambayo Mungu ameniweka kwayo. Sasa hiki kitendo cha utekaji sio kwamba hakijaandikwa, kimeandikwa. Madhara yake yakoje? Ukisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Yaani mimi ninachotaka niwaambie watekaji na wote wauaji ambao mmejipa jina la msiojulikana, jina la watekaji, jina la wauaji, mnapoteza ndugu zenu, mnapoteza jamii yenu kwa sababu ya maslahi fulani. Jueni hayo mambo mnayoyatenda yatawarudi, yatawarudi, na haya mambo hugeuka. Hata ile jamii ambayo mmeionea, ambayo haiwezi kawafanya chochote kwa yale mnayoyatekeleza, isipogeuza upepo kurudisha kisasi kwenu, Mungu mwenyewe ataingilia kati, ataingilia kati, atageuza upepo kwa njia msizojua. Huenda mnafanya yote hayo mkiwa mmehakikishiwa usalama na wanaowatuma, au nyie wenyewe mkiwa mmejiwekea usalama na ulinzi mkubwa kwamba hakuna kiumbe anayeweza kutufikia hapa tulipofika. Na makusudi haya tunayafanya ni kwa sababu tumejipanga sana. Tumejipanga kwa weledi mkubwa, kwa tunatekeleza mauaji. Usizani kwamba tunatekeleza kuua watu, kuteka watu na kupoteza watu ukizani tumejipanga kidogo. Hapana, tumepiga hesabu kubwa sana, hakuna mtu anayeweza kutufikia, na tunatengeneza mtandao mkubwa hadi wa vizazi vyetu vitaendeleza hiki tunachokiendeleza. Lakini tambueni kwamba wanadamu hao mnaowaonea wasipogeuza upepo, wasipofika mwisho, wakiona haya ni maisha, Mungu mwenyewe ambaye alisema hapendezwi kuona mauti ya mtu mwovu, ambaye hapendi kuona vifo vya watu, Mungu mwenyewe ataingilia kati, atakuja kwa njia zilizo juu ya fahamu za wanadamu wote, zilizo juu ya jitihada na mbinu za wanadamu wote. Na Mungu akiingilia kati, anaweza kasafisha sana kizazi cha wote wanaohusika na haya mauaji. Anaweza kasafisha sana hicho kizazi na mkajuta mkiwa mmechelewa sana. Ndio maana mimi bado naendelea kutoa wito kwamba njoni tuzungumze, tujue shida ni nini, mnachokipigania, mnachokitafuta ni nini mpaka kuendelea kuua watu, kwa sababu unayemuua huyo ni kama wewe, huyo ni binadamu kama wewe, ana damu na ana moyo kama wewe, ana ndugu wengi kama wewe ulionao. Kwa nini unamuua? Kwa sababu ya karatasi hizi ambazo kesho na kesho kutwa utaziacha, utaenda alizini. Kwa nini umuue mtu kwa ajili ya matakataka haya? Ngoja nimalizie kitabu hiki cha mwisho katika kitabu cha Habakuki sura ile ya 2 na ule mstari wa 9, anasema, ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya, ili apate kukiweka kioto chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu. Wewe umeifanyia nyumba yako kusudi la aibu, kukatilia mbali watu wengi, nawe umetenda dhambi juu ya roho yako. Kwa maana jiwe litapiga kelele katika ukuta, nayo boriti katika miti italijibu. Jiwe litapiga kelele. Anavyoongea hivi kwamba hayo unayoyatenda ili ubaki kwenye cheo, ili ujenge nyumba, ili uwe na maisha fulani ya fahari, anasema kwamba mawe ya hiyo nyumba uliyojenga yatapiga kelele. So zile damu unazomwaga, ile pesa unayoipata kwa damu, Ile ile nilishawahi kusomea kule nyuma, nilishawahi kuongelea hilo kwamba wale mnaowaua damu zao zinapiga kelele mbele za Mungu, zikichanganywa na maombi ya walio hai wanaompazia Mungu sauti kwamba Mungu, angalia haya mateso, hata lini? Na zile damu zinapiga kelele. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba wale watakatifu waliouawa duniani wataenda mbele ya kiti cha enzi wakisema, E Mola, hata lini kuto kuhukumu damu yetu iliyomwagwa pasipo na hatia? Mungu akasema, subirieni mpaka itakapotimia idadi ya wajoli wenu ambao watauawa kama nyinyi. Sasa nikwambie, ile damu inapopiga kelele inaongeza hasira kwa Mungu, na ndio maana anasema boriti litapiga kelele. Hilo boriti ambalo ulilijenga kwa damu za watu, ukuta huo ambao unaishi katika hiyo nyumba uliyoijenga kwa damu, ule ukuta utapiga kelele. Anaendelea kusema katika mstari wa 10, anasema ole wake yeye ajengaye mji kwa damu, awekae imara mji mkubwa kwa uovu. Ajengaye mji kwa damu. Yaani wewe unayejenga mji, unajenga majumba kwa damu za watu ulizomwaga. Zile damu zinapiga kelele, unaleta laana kwako na juu ya kizazi chako. Kwani tusikae tuzungumze wa Tanzania? Hizi rasilimali zikigawanywa kwa uhalali kabisa, akiwepo mtu atakayesimamia vizuri na akagawanywa kwa watu wote, amna atakayekuwa na wivu wa mtu mwingine. Wote tutaishi kwa amani. Kwani tusiishi kwa amani wa Tanzania? Kwani tunafika huko mpaka tunaanza kumwaga damu za watu ambao hawana hatia? Kuna maisha baada ya maisha haya. Nimeongea madhara yanayoweza kutokea katika maisha haya, lakini tambua kwamba yuko Mungu aliye juu ya vyote, na wote wanadamu wote tutarudi kwake, hatutaishi milele duniani. Kwa tambua kwamba unavotenda mambo yote mabaya, ujue kuna maisha baada ya maisha haya. Utajibu nini mbele za Mungu damu uliyomwaga? Na umekataa mashauri ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapoongea au ndo unawaita wabaya, na unaamua kuwatengenezea mazingira magumu, kwanza kuwavizia, kutaka kuwaua na wao. Mimi nikwambie kitu kimoja kwamba kwa kadri utakavyozidi kuendelea kuua watu wanaopaza sauti kwa ajili ya haki, ujue kwamba haupunguzi idadi ya watu watakaoendelea kupiga kelele, ndo utaongeza mara 5 yake, mara 10 yake, kwa sababu wale unaowaua wana ndugu. Kuna mwingine unaweza ukamuua, yeye alikuwa hana habari, alikuwa hajawahi fiwa na ndugu yake, lakini akiona amefiwa na ndugu yake atainuka, ataanza kuongea. Kwa hautengenezi njia sahihi ya kujihakikishia usalama, ndo unaongeza hatari zaidi juu yako. Sauti ndo zitazidi kuongezeka. Toka mwanzo wakati tunapiga kelele kwa habari ya utekaji, waliokuwa wanapinga utekaji walikuwa wachache, lakini angalia sasa hivi wamekuwa wengi wanaopinga na kupiga kelele kuhusu utekaji. Kwa usizani kwamba ukiendelea kuteka kuteka na ukifuliza ukazani kwamba ndo utadhibiti watu wataacha kupiga kelele. Hapana. Njia ya kuacha ubaya sio kuendelea kufanya ubaya. Njia ya kudhibiti ubaya haijapita kwenye kuendelea kufanya ubaya. Hauwezi ukajificha, hauwezi ukaficha maovu yako kwa kuendelea kufanya uovu tena na tena. Hiyo haipo. Hauwezi ukaficha uovu ulioutenda kwa kuendelea kufanya uovu tena na tena. Njia ya kuondoa na kuficha uovu ni wewe kutubu na kuyaacha yote uliyokuwa ukiyatenda na kuishi maisha ya haki. Mbona maisha ya haki yana faida sana? Yana faida sana hata kama huna chochote, kuliko kuishi huku damu za watu wengi zikiwa zinapiga kelele, zinakulilia, alafu unajiona hujali. Hapana, wewe ni mwanadamu. Unajua tunavyoongea hivi, haya maneno yanakuwa makali kwako wewe unayemwaga damu za watu. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana nyewe watekaji. Njoni tuzungumze, tatizo liko wapi?